Nataka kufahamu tu historia fupi ya soka kuanzia ulipotokea kujia Azam mpaka kwa sasa umekuja katika klabu ya Uhamiaji. Safari ya soka ilikuwaje?
Jambo la kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, kwa ujumla au kwa ufupi, safari ya soka ni safari ndefu toka naanza mpaka hapa nilipofika. Kiukweli wakati naanza nilianza vilabu vya chini, yani junior, juvenile junior na central. Timu ya Small Boys pale Mwanakwerekwe ambayo ilikuwa ikisimamiwa na kiongozi wangu au kocha wangu Manigamera maarufu Boss Mo, ndio alikuwa akinisimamia kwa ngazi hizo hapo tatu. Baada ya kutoka hapo nikasogea mbele kucheza daraja la pili taifa, timu ya Uhamiaji ambayo nipo sasa hivi. Kipindi hicho zamani ilikuwa timu ipo daraja la pili taifa. Tukafanikiwa kupandisha timu mpaka daraja la kwanza kanda. Baada ya kufika daraja la kwanza kanda, mimi nikafanikiwa kuondoka nikasogea ngazi ya Premier, timu ya FC Chuoni FC. Chuoni FC nikaitumikia kwa muda wa miaka miwili na tulifanikiwa kucheza shirikisho katika mwaka mmoja. Katika miwili mmoja hapo wa kwanza tulifanikiwa kucheza shirikisho. Nilikuwa nashughulika na masomo, niliacha mpira kama muda wa msimu mmoja hivi. Msimu mzima sikucheza mpira kwa sababu ilikuwa masomo yamenibana kidogo, form 4 ile. Nikaamua niachane na mpira na kuendelea na masomo kwanza. Baada ya kutumia mwaka mmoja, baada ya kumaliza mitihani yangu, nikajiunga na klabu ya Taifa Jang'ombe ambayo ilikuwa ipo daraja la kwanza kanda. Niliamua kurudi chini kwanza, sikutaka kwenda Premier. Baada ya kucheza hapo Taifa Jang'ombe nilicheza muda wa miaka kama minne. Hapo hapo mara ya kwanza kwenda Taifa Jang'ombe, msimu wa kwanza nilipandisha timu kwenda Premier, msimu wa kwanza huo kwenda mimi. Nikacheza Premier kwa muda wa miaka mitatu. Nilicheza mashindano tofauti hapo kwa Taifa Jang'ombe, mechi nyingi kubwa kubwa tulicheza. Baada ya hapo nikafanikiwa kwenda klabu ya Malindi, Malindi Sports Club, Malindi Football Club. Malindi nilitumikia kwa muda wa miaka miwili na kufanikiwa kushiriki mashindano ya shirikisho pia. Na mashindano haya tulifanikiwa kusogea mpaka raundi ya pili. Tulicheza na timu moja Ethiopia raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili tulicheza na timu ya Waarabu, raundi ya pili tukatolewa. Baada ya hapo misimu hiyo miwili nikatoka Malindi nikaenda kusajili timu ya KMKM kwa mkataba wa miaka miwili. Na timu ya KMKM kwa upande wangu nilifanikiwa kuchukua ubingwa katika mwaka huo wa kwanza ambao nilikwenda, tulifanikiwa kuchukua ubingwa. Na ndani ya mwaka huo huo mwishoni nilifanikiwa kutoka timu ya KM kwenda timu ya Azam FC.
Hivi safari ya Azam ilikuwaje mpaka kutoka KMKM na kujiunga na Azam? Usajili ulikuwaje?
Kwa upande wa KMKM kwenda Azam, unajua mchezaji anakuwa anaangaliwa kwa mambo tofauti, mambo mengi. Japo kwa mpira ni mchezo wa wazi, jambo la kwanza uwanjani, lakini mambo mengi alikuwa anaangaliwa. Naweza kusema bahati yangu iliangukia tu kutoka KM kwenda Azam. Lakini kabla ya kwenda KM, klabu kama Azam au klabu nyingine Simba, Yanga zilikuwa zinanihitaji kupata huduma yangu, lakini kutokana na mazingira yangu ya masomo sikuweza kutoka. Kwa hiyo bahati yangu kutoka yani kwenda Azam iliangukia KM, kwa sababu wakati naenda kucheza KM ilikuwa ni mwaka wangu wa mwisho chuoni kumaliza degree. Na ndio maana hapo Azam walipokuja kunifuata kutaka huduma yangu sikuweza kukataa, kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa mwisho chuoni kwa kumaliza, na muda ambao wamenifuata ni muda sahihi, ilikuwa ni muda ambao namaliza mitihani. Kwa hiyo naweza nikasema kutoka KM kwenda Azam safari ilianzia hapo, kutokana na performance nyingi za katika mechi. Ukiangalia mechi za nyuma za timu tofauti ambazo zimecheza ligi tofauti, ukiangalia ligi kama Mapinduzi, ligi kuu, ukiangalia FA, yote yaliunganishwa kwa ni matukio ya kwenda timu ya Azam FC.
Kipi ambacho ulikutana nacho wakati unajiunga na klabu ya Azam? Kwa sababu Timu ya Azam ni moja kati ya klabu kubwa hapa Tanzania bara na ina kila kitu. Mafanikio yako ndani ya Azam yalikuwaje na changamoto zipi ambazo ulikutana nazo?
Kwa upande wa Azam FC lazima kuna vitu utakutana navyo ambavyo vizuri na vibaya. Hakuna safari ambayo yenye upande mmoja tu, hamna yenye furaha, hapana. Lazima utakuwa kuna changamoto, lakini changamoto isikufanye kama kuharibia malengo yako, hapana. Mimi baada ya kutoka KM kwenda Azam FC nilikutana na vitu vingi ambavyo nimekutana navyo ambavyo vilinifanya mimi kukuza kiwango changu, yani vitu vizuri kwangu. Jambo la kwanza, mfumo wa ligi ambao nacheza. Ligi ilikuwa ni tofauti na ligi ambayo nilizoea ya Zanzibar. Tukiangalia ligi ya NBC, ligi ambayo ina upinzani mkubwa sana, tofauti na ligi ya PBZ. PBZ ni ligi nzuri, ni ligi ambayo inatoa vipaji vingi sana, lakini ukilinganisha na ligi ya NBC, ligi ya NBC kidogo ni kubwa sana kutokana na kwanza sponsors wao, lakini la pili timu ambazo zinashiriki NBC ni timu kubwa, lakini la tatu hata kwa upande wa fans, washabiki wapo juu sana, yani wapo yani wanashughulikia timu zao sana, yani washabiki wanajaa viwanjani, lakini pia wanajali timu zao. Tofauti na ukiangalia huku kwetu kidogo inakuwa iko chini. Sio kama ni ligi mbaya, ni ligi nzuri, lakini kiukubwa tunazungumzia kiuhalisia mpira, NBC ni ligi kubwa. Kwa hiyo kwa vile ni ligi kubwa, hata mchezaji ukitoka Zanzibar ukienda Tanzania bara lazima kuna utofauti utauona. Jambo la kwanza competition, yana competition katika timu. Unakuta timu moja unapata competition ya watu watatu, wanne, namba moja. Hilo pia ni jambo kubwa kwa sababu unakutana na challenge tofauti, unakutana na mtu ambaye au mchezaji ambaye uwezo wako kakuzidi, au unakutana na mchezaji ambaye uwezo mko sawa, mnashindana. Pale ndo unaonesha kiwango chako au unaonesha uwezo wako, kitu gani kimekufanya utoke chini kuja juu. Kwa hiyo hiyo pia ni jambo kubwa au ni improvement kwa mchezaji ambaye anajielewa. Kwa hiyo jambo lile lilinifanya niwe better zaidi kuliko hata nilipotoka. Yani kama ningekuwa nafanya mazoezi, kama nilikuwa nafanya mazoezi mara mbili, basi pale nitakuwa nizidishe mazoezi au nizidishe jitihada zote ambazo zilikuwa zinanifanya nikuwa mzuri katika ligi yangu ya Zanzibar, natakiwa nizidishe zaidi. Kwa hiyo jambo hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, ukiangalia kwa ukubwa wenyewe wa ligi, hata kwa upande wa matangazo, yani ukiangalia NBC matangazo ligi, yani ligi na matangazo mengi na tofauti. Kwa hiyo matangazo kwa mchezaji ni moja njia moja ya kucheza, ya kujitamani, ya kujitathmini katika uwezo wake. Kwa sababu sisi tunacheza mpira, mpira ni kazi, na mpira hutegemei kucheza tu Tanzania bara yani, au Zanzibar. Mpira unategemea hata kucheza nje ya nchi. Kwa hiyo matangazo yanamfanya mchezaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kadri ya mchezaji anavyofanya vizuri na performance yake kuwa nzuri, matangazo au video, picha kutokana na ile ligi inamfanya kukua kiwango chake kutoka sehemu moja sehemu nyingine, kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara. Tunaona timu tofauti za nje ambazo zinaonyesha viwango tofauti vya wachezaji, video za wachezaji, wachezaji tofauti ambao tunaona wanatoka Tanzania bara kwenda kucheza nchi za nje.
Nadhani ni kitu gani ambacho kilikuondoa Azam mpaka kuja kujiunga na Uhamiaji, na kuna timu nyingine tofauti ukiachana na Azam, timu ndogo ndogo ambazo zinaweza kucheza kama Mtibwa Sugar, Kagera. Ilikuwa ni sahihi kuja visiwani Zanzibar kuendeleza na soka wakati ushapiga hatua?
Kwa upande wangu naizungumzia mimi kama mimi binafsi yangu, sizungumzi mtu mwingine, najizungumzia mimi kama mimi kutokana na situation iliyotokezea na maamuzi ambayo nimeamua kutoa. Mimi binafsi yangu nimeamua kutoka Azam kuja Uhamiaji FC. Jambo la kwanza nimeangalia kwanza kipaji changu, lakini pia nimeangalia uwezo wangu wa elimu. Hapo hapo nimeangalia mpira ni mchezo wa muda mfupi, hata kama una mafanikio makubwa, lakini muda mfupi huo huo unaweza kukupa mafanikio ambayo hukuyatarajia, ni kweli, lakini muda mfupi huo huo unaweza kukupa matokeo negative na ulivyotarajia. Kama mimi nimeamua hivyo kutokana na timu ya Uhamiaji FC, nimeamua moja kwa moja kuvunja mkataba mimi mwenyewe binafsi yangu Azam, wala sikuwa na kishawishi cha aina yoyote, Wala hakuwa na yani kuvunjiana mkataba kwa matakwa ya Azam wao wenyewe, hapana. Ni mimi mwenyewe binafsi yangu niliwaomba Azam kuvunja mkataba kutokana na nafasi ambayo nimeipata, nafasi ya ajira, ajira ambayo itanifanya mimi maisha yangu yote kwa ujumla ninayoishi napata asilimia fulani, haijalishi ni kiwango gani cha asilimia, lakini ninachoamini kwamba napata kwa muda ambao sahihi na kwa muda wa miaka kadhaa ambao mimi nitaendesha maisha yangu binafsi bila kuwa na stress kubwa ya aina yoyote kwa kutegemea kile kitu ambacho nakipata. Hata kama unachokipata hakitoshi, pesa haitoshi, lakini ni bora kukamata kidogo lakini una uhakika nacho kuliko kuwaza kikubwa baadaye kikaja kupotea. Nikaona bora nikamate hichi kidogo ambacho Mungu kanijalia kutoke kupata nafasi, na nafasi hiyo nikaona nikiitumikia naweza kufanikiwa. Ndio nimeona bora nifanye hivyo kwa sababu muda unakwenda na muda haumsubiri mtu. Inawezekana maisha ya mpira yakanifanya nikawa yani nikapata zaidi ya nilivyotegemea. Sasa lakini maisha ya mpira sometimes inaweza akaja negative. Kwa hiyo bora nimeona nikamate hichi kwanza kidogo, baadaye tena mambo hayo mengine yanaweza akaja akatokezea baada ya kukamata hichi kidogo, lakini nishakuwa nina uhakika nacho. Kwa hiyo mimi kwa ujumla binafsi yangu nimeamua kutoa maamuzi hayo mimi mwenyewe binafsi yangu, wala hakuna changamoto nyingine yoyote ambayo imenifanya nitoe maamuzi hayo, hapana. Niliwaza tu maisha yangu kutokana na elimu ambayo nilikuwa nayo, sifa ninazo za kupata nafasi ambayo nimepewa na kila aina ya vigezo nimekizi vyote. Kwa hiyo nimeona bora niitumikie elimu yangu kwa kupata maisha yangu kwa ujumla kuliko kuitupa bahati ambayo nimeipata baadaye nikaja nikaitafuta na muda ambao tayari umeshakwenda. Kwa hiyo kwa ujumla mimi binafsi yangu nimeamua kuamua hivyo.